Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Khadija. Naongea naye tumeona yeye na mama yake wanafundishana ngumi. Khadija, umependeza bwana.
Asante, na uzuri nao unachangia.
Unashangia uzuri au umependeza?
Na uzuri pia unachangia. Ona nionaje sasa kwa mfano?
Watu wanakusifia na kuambia wewe bwana mnaendana sana na Juma.
Ndo maana yake kwamba watu wananielewa. Tunaendana sana na ule kaka.
Juma ni bonge alafu jeusi, alafu wewe kembamba keupe.
Umeona eh? Wewe mwanamke mweusi, mwanaume mweusi nakuja hiyo hata haiji mwenzangu.
Alafu yote mibonge.
Afu yote mibonge. Gogo juu ya gogo, si bora mjusi juu ya gogo.
Okay, yale mambo aliyokuwa nakuelekeza mama unayaonaje? Yale mambo ya ngome ngome, naona mama anakukunjisha na ngome bwana.
Kiukweli naweza nikasema yamenisaidia kiupande wangu. Kwa sababu mimi nilikuwa sijui plan B, mama ndo kanipa leo plan B. Ndo nani namshukuru sana. Kwa sababu mimi nilikuwa nikienda tu ni michambo kama mama anavyosema ni taarabu nini, kumbe inakuwa ile hata haisaidii. Unakuwa kama napoteza tu nani sauti yangu bure, umeona, naimba imba tu yani inaonekana kama vile mimi ndo yani sio ninaonekanaje, umeona. Lakini kwa ile plan alionipa mama, mimi niko tayari kuifanyia kazi. Mimi niko tayari kabisa, yani naungana naye mkono kabisa. Yani kama mbwai na iwe mbwai. Maana tushachoka, tushabembeleza sana, tushaomba sana, sijui tukajifanya mpaka walokole kwa sababu ya haya mambo. Sasa hivi unyama unyamani.
Wewe utapiga kweli zile anazosema? Unajua mama anavyofanya mfano inaonekana kweli anaweza kupiga. Wewe utaweza kweli?
Wewe usione mimi sambusa ile minyama imejaa ndio ukaona kama anapigana sana. Umenielewa? Unaweza ukadharau mimi mwembamba lakini nikakuwasha mpaka ukawashika. Yule kama misambusa imejaa nyama afu haina mpango wote. Japo mamangu lakini simwambii vibaya. Lakini sasa na ile na afu akichokutosha na ile minyonyo unavyofanya hivi. Unaona? Lakini namshukuru. Yuko vizuri. Yaani mama ambaye unene wake anautumia vizuri.
Ni kama mfanyakazi wa Nido.
Usimwambie mwanangu fanya kazi wa Nido bwana. Hiyo habari mimi sitaki yani. Sio siri. Umeona?
Ile ya kwenda kujiliza msamaha ile hujaona kama kidogo inakusupport wewe?
Si umeona alivyonishambulia, ina maana hawana hata heshima. Mtu kaja anaomba msamaha, lakini wao wakaona kama yani msamaha wangu mimi kama vile nimekuja kama kujipendekeza, wananianza oh, usije kila siku. Kwani mimi niwaambia nataka niende kila siku kama naenda shuleni? Nilipanga wenyewe siku zangu, angenipa nafasi, hawajanipa nafasi, shambulie. Yule mama mkwe ndo kabisa.
Hana adabu.
Hawana hata heshima yani. Mtu anaenda kiheshima, hata muheshimu hamna. Matengeneza mabifu, yani wamekaa kibifu bifu tu.
Wamesema wewe kwa nini ulikuwa unasema kwenye masuala ya kuku?
Sasa kama mtu anakula kuku zangu nisiongee. Au wako wapi banda hilo hapo jeupe? Wako wapi hapo? Kuna kuku hapo sasa hivi?
Mama anasema yeye kuku wale aliwagawa wote kwa sababu aliona watakuwa na mambo ya kichawi.
Subutu. Ugawe nyama wewe. Ana ujasiri huo? Ujasiri huo hana. Wa kugawa nyama? Si kweli.
Wale kuku ni kweli waliliwa na Salama au wewe tu unamsingizia kwa sababu unaona ni Salama?
Sasa mbona mimi nilivyokopa haijakuwa mifugo imeenda ovyo ovyo. Lakini alivyoingia tu, yani kama kaipiga kipapai. Maana mtu akipigwa kipapai, hata binadamu pia kipapai anapigwa hadi mnyama. Anasambaratika tu yayo anaondoka.
Salama anasema yeye ni mtaalamu sana kwenye mapenzi lakini anapendagi kuongea kama unavyoongea wewe. Hiyo hapo hiyo ni usungo sijui.
Wala asigusie huko. Yaani huko ndo asigusie kabisa. Sasa ingekuwa hataka kuongea mbona kashasema mtaalamu? Mtaalamu wa nini sasa?
Anasema nyinyi vyembamba mnakuwaga na baridi.
Halo.
Eti vimapaja vinakuwaga kama panga lilolala nje.
Mavi mavi. Alafu sina wembamba huo. Mimi sijajaa juu kama yeye. Mimi juu mwembamba, lakini kuanzia kwenye kiuno kushuka chini. Kwanza mguu ndani so jamani, hamjaniona mimi? Mimi sijanenepa juu kama yeye. Yeye kanenepa juu, chini kafagiwa kabisa. Sha kama kaanguka bafuni. Wewe. Eti mapenzi, yeye ana mapenzi yule. Kwanza jamani, sio hata nimwambie yule dada.
Wewe una ile umbo kabisa namba 8.
Mimi ni namba 6. Nini namba 8? Ile 6 imechorwa hivi juu si nyembamba. Hapa chini imekuja. Maana namba 8 huku mnene huku mnene katikati nyingi nyingi. Sasa mimi 6. Chap. Ina maana huku nimekonda kuanzia hapa mwagalu mwagalu. Ai.
Ukipita watu wanageukaga.
Mongonyo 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 mongonyo. Watu lazima wageuke.
Watu mpaka wengine wanasema jamani mzungu, jamani mzungu. Wewe acha tu.
Khadija bwana, Khadija na maneno sana. Sasa wewe maneno na ngumi wapi na wapi? Kwa sababu anasemaga wanaopigana hawaongei sana.
Nitajifunza. Ni mradi mamangu kanifundisha, nitakuwa si, ila sasa yani nikiwa sasa hivi nikionana naye sasa siongee, maana nikiongea nitachoka. Wanasema hivi usiongee sana. Yaani ufika pale anza vitendo, si ndo mama alivyonifundisha?
Anasema kupigana sio huru kwa kike bwana. Na tunajua ile mwanamke huru.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Lakini sasa hii sasa mimi ili nisimkwaze bi mkubwa wangu, ili nisimkwaze mama yangu, bora nifuate matakwa yake anayotaka yeye mama, ili tuende sawa. Ili tuende sawa. Nitumie ubandidu kwa sababu yani Juma nimeshamvumilia sana. Nimemwomba msamaha. Yani kila kitu nimefanya, lakini naona haelekei. Mimi sasa hivi taxi bega itamuhusu. Yule taxi bega yani itamuhusu. Mimi najua mwembamba sitamweza Juma. Taxi bega atambeba mama. Mimi najua siwezi kwa sababu ya mwembamba labda yani nguvu zitanishinda. Ila taxi bega ipo kwa mama.
Alafu unambeba unampeleka
Nyumbani, ndani. Takulisema mamangu kufuli unanyanyua na mikono miwili, sasa atafungua nani kufuli la namna hiyo?
bwana, kuna makufuli bwana. Kuna kufuli la mikono miwili.
Ipo.
Nasema mama ndo lipo kwake kale.
Lipo ninavyokuambia. Lipo. Mimi mwenyewe nimeanza juzi juzi hapo kwenye nilikuwa siwezi. Lina yani ni zito.
Au ndo maana mama kaona apige kabisa mazoezi ya ile chuma ile leo anaweza kunyanyua
Unaona muonaje kwanza mamangu chini mwembamba, juu mazoezi.
tembo.
Tembo.
Bonge la jitu.
Tembo mzee.
Zile anazorusha mama mateke nini sijui nitakupiga vifuti sijui anaweza kweli anatutishia.
Mamangu anaweza. Kwa nini niseme hawezi? Mamangu anaweza. Tena anaweza vizuri tu. Yuko vizuri sana.
Anapiga.
Sana. Anapiga, wewe usimuone vile. Yaani hiyo kwanza hivyo vichwa hujawahi kumuona, ila ipo siku utamuona na utashuhudia.
Amewahi kumpiga kweli mtu au ndo hivyo kutishia kwanza?
Kwani mida ile alikuwa na kuna mtu alikuwa amezingua muda ule, ambaye mpaka katoka pale. Kuna mtu alikuwa
Sasa alienda, amesema alienda tu kumfukuza, kupiga kabisa.
Si kakimbia. Wanafikiri angesimama kama ilikuwa kweli mwanamke, angesimama. Hao wanawake wa mitaani wanaopenda kufuatilia maisha ya watu. Angesimama afu aone show leo.
Kuna mtu anakuwaga mbea sana. Kwa nini naye msimchenjie siku moja naye aipate adabu yake?
Huyo dawa yake ipo, Mama Salama. Ipo dawa yake. Yaani hata usiwe na papara. Siku moja tu tutakuita ndugu mtangazaji, nitakwambia njoo uone show ya leo. Tunafunga kazi. Yaani mwaka huu lazima tufunge kazi naye. Yaani mwaka huu lazima tumfungie, na maana mwaka utakapoanza atakuwa na ustaarabu, atabadilika.
Kibabe.
Kibabe. Yaani tunavuka naye kibabe. Lazima tuvuke kibabe.
Vuka mwaka hiyo.
Kibabe. Nataka yani kwanza siku ambayo ya kumsuta yule konki wa umbea wa mtaani Mama Salama. Nataka tuvae sare ili hata maneno yamuingie. Maana tulishamchoka mtaani.
Mama amesema saizi hataki kusuta mtu, ni mateke ngumi tu.
Sasa kwenye masuto lazima hayo mambo yawepo. Tunaanza kusuta kusuta, mwenye ngumi, mwenye teke, hapo hapo kitaendelea.
Wamesema kuna mpaka masingi.
Hayo sio ya kuuliza tena. Unaenda hivi, wengine anakurudisha hivi, mwingine anakupeleka hivi. Noma hiyo. Wewe acha tu.
Bado unamhitaji Juma kwa kiasi gani au sasa hivi unaona umeshakata tamaa? Ulituahidi bwana, mimi saizi nimekata tamaa.
Sikiliza nikwambie, siwezi nikakata tamaa kijinga kijinga tu. Yaani eti nakata tamaa kijinga kijinga tu mimi hapa siwezi kukata tamaa kijinga. Kwa sababu mimi Juma hajawahi kunikosea. Hata useme ali nikumbuke makosa yake. Kila nikikumbuka nakumbuka mazuri tu. Kila nikikumbuka naona mazuri tu. Sasa hajanikosea sehemu, yani sehemu yoyote. Mimi ndo nilomkosea Juma. Sasa kwa nini? Ingekuwa kuna mwana, labda ingekuwa amenikosea, nakaa nakumbuka mabaya yake. Juma na yule naye nikimkazania kuna kipindi fulani alinifanyia hivi, kipindi fulani alinifanyia hivi, kipindi fulani alinifanyia hivi. Mimi wani niachane. Lakini kila nikitafakari alinifanyaga nini? Sijakiona. Sijakiona dhidi yake.
Hujaona kweli maovu ya Juma hata kidogo? Hata ile ya kukusaliti na Salama.
Sasa tena ukipenda si upofu, mimi sijaoni wala sisikii. Masikio yangu yashaziba kwa Juma.
Mwenzako Salama anajiamini yeye ameshapata na anasema wale wenu mjichanganye msogelee.
Hajapata. Kwa yule hajapata. Ninavyokuambia hivi hajapata. Na Juma mwenyewe Salama pia, yaani Juma pia kwa Salama hajampata. Yule sio mwanamke. Sio mwanamke kabisa yani. Mwanamke mashuhuri kutwa, mwanamke masale kutwa. Hivi umeona mimi ndugu mtangazaji nafagilia fagilia sana vidole vyao, hivi vidole vyao vya kudekia au kifua tu inakuwa kama tambala. Mimi sifagilie. Wao kutwa tandika 5,000, 5,000 mashuhuri. Mimi sifagilie hayo mambo. Mimi naishi.
Vigoma.
Mimi nipo kizungu zaidi. Mimi sipendegi hayo mambo ya Kiswahili hata siku moja. Mimi mzungu sana, japo nakaa Uswahilini. Mimi mzungu. Nani asonielewa hapa? Queen Khadija, nani asonielewa mtaa huu mimi? Mimi naishi kizungu sana. Sifagiliege eka eka mimi mara eka pita Kigoma, mara kimefanya hivi. Sifagiliegi sana. Labda kiwe kinanihusu.
Na ile sasambua ile inasasambuliwa safi lakini.
Ile inasasambuliwa juu ya meza. Ile inasasambuliwa kwa huku kwetu. Watu wanasasambua bwana. Kuna watu wana vipaji vya kusasambua.
Sasa ndio huko ndo watu wengine wangekuwa wanawapata wanaume. Sasa mbona mnasema tena wanaume wapo, wanaume wapo wachache?
Sasa mwanamume anapenda mwanamke mkauchi au mkatika katika viuno hadharani?
Sasa ndio wao wanaangalia sasa hivi.
Wanajidanganya bwana. Kama ndo kuna wanawake wa design yote, ukikaa ukivaa kidela ndani huna chupi, au ukivaa kidela au umekipasua mpaka kwenye mapaja, ndo mwanamume atakutamani. Mwanamume atakuona malaya tu. Atakuchezea, sio akuweke ndani. Atakuona malaya kwa sababu kama ulionyesha maumbile yake yeye kayaona na wengine na wengine, unategemea pale watakutongoza, watamtongoza wangapi, ataenda kwa nao wangapi? Ni wengi. Kwa hiyo mwanamume anaangalia mwanamke mwenye ustaara bwana.
Wanaposema wife material, unafikiri wife material anakuwa na vitu gani hasa vinavyomfanya yeye aseme kweli yeye wife material?
Wife material kama mimi. Umeniona? Kwanza, yani najua kuutumia uzuri wangu. Najua kujihifadhi vizuri. Sijui mashuhuri, sijui Kigoma nimesikia, sijui wapi wapi, nimsumbue kama kipindi kile. Mimi Juma simsumbue eti masale, sijui nani. Lakini sasa hivi Juma anakoma kwa Salama. Kila wiki Juma anunulie sare. Kila wiki Juma atakuja kuchoka kwa mtindo wa sare.
Tunajuaga kwamba kuna wanawake wengine ni wazuri lakini hawajui thamani yao, hawajitambui. Hao hawafai kuwa wife material.
Hawa hawafai. Sasa usipojiangalia mwenyewe na usipojithamini mwenyewe, utasubiri nani akuthamini? Jithamini ili uthaminishwe, jiheshimu ili uheshimike.
Wewe una mama mbabe vile, wewe kweli mwanamke kweli anakuwa vile. Hapo ndo unapopata wasiwasi.
Yule mama naye, yaani usela wa leo aloniletea mwenyewe nashangaa, sijui ataka, sijui ndio hiyo mibange karudia, maana hapa katikati si aliachaga, naona kaisharudia, ndio imemtia wazimu kabisa. Lakini sio mbaya, kavuta kwa niaba kuja kuniambia mimi ukweli.
Kwamba yeye amewahi kula hata nini mbichi nyanya.
Sasa hiyo mama naye nani bwana. Eti kuna kipengele kimoja nimesikia, kabla sijala mafenesi. Jamani.
Amesema yeye anakula fenesi afu anakuja analitoa likiwa zima.
Sasa si maajabu haya jamani. Mama yangu naye jamani amedata vibaya. Mama kama yule tu. Ndio hivyo mama yangu. Nitafanyaje? Mama hatupwi, mama hasuswi.
Mama DJ huyo.
Huyo ndo mama yangu, nitafanyaje? Yaani mtaani hapa mama wanamuogopa, mimi nashangaa. Wanamuogopa kishenzi. Eti wakimwona kavaa kipesi na mchini ana miraba ya ovyo ovyo, basi ma t-shirt, wanamuogopa, wanamkimbia.
Tunapoangalia mahusiano ya wewe Juma na Salama, unahisi Salama kweli amekuharibia ndoa yako? Kwa wewe unavyoona Salama amekuharibia ndoa yako?
Salama inaweza ikamgusa lakini sio sana. Naweza nikasema mimi mwenyewe ndo niliharibu ile ndoa. Lakini ingetakiwa awe na alivumilia sawa, lakini alizidi, ingetakiwa aendelee kuvumilia kama kweli alikuwa na, mimi nahisi Juma alishikwa tu masikio. Lakini kwa kweli Juma mwenyewe bado ananikubali. Juzi tu nakwambia hapa nimeonana naye, kuna sehemu nimeonana naye, yeye alikuwa anapita na mimi napita zangu. Ingekuwa mtu hana nia na mimi, asingenisimamisha. Khadija vipi, sio nini? Mwingine angenipita tu kwa sababu si mtoto wanao wao. Angenipita tu lakini kanisimamisha. Vipi mama toto? Sio zilipendwa wangu. Basi tukawa tumejichekesha basi. Tumecheka tu pale barabarani, mama watoto, sijui mama mpendwa wangu, sijui mama nani, mama kizaa chema. Basi ndo tukaishia hapo. Nikamwambia bwana, acha kunizuga bwana, sasa hivi una mke wako. Umeona? Wewe una Salama sasa hivi. Ndo hivyo bwana, utafanyaje bwana hivi na hivi. Lakini kuna lawama kabisa, naona kabisa ndani ya nafsi yake kuna vitu anajilaumu.
Kuna ile inatokea ya wewe kummiss yeye.
Inatokea. Hiyo lazima itokee.
Unammiss kivipi? Yaani unammiss kabisa ile kummiss kabisa kwamba au unammiss tu kwamba angalau angekuwepo hapa tupige story.
No. Inatokea na misi kabisa hivi. Kabisa wakati mwingine nalala usiku naweza nikaota labda niko naye. Nimelala naye. Umeona? Unakuta nashtuka wakati mwingine hivi. Najikuta ni kama nililala naye kweli wakati mwingine. Hivyo vitu vipo. Kumbukumbu katika kichwa changu kwa Juma haitotoka. Kumbukumbu ya Juma haitotoka.
Na unafanyaje sasa? Maana wewe tunajua upo single muda mrefu kweli na chakula unakula.
Hiyo mizigo. Halo, bahati nzuri ni na balance shobo. Vimaji vyangu tu vya uvuguvugu. Shobo inaisha hapo.
Okay, Khadija. Kama ni mara ya kwanza umetembelea channel yetu, tafadhali subscribe leo kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.